Shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Wewe ni mchezaji gani ambaye umemaliza dakika 90 uwanjani?
Wife. Sasa mbona ondoka chumbani?
Oya, nitakutia jela sasa hivi kudadeki zako.
Fungate.
Wife. Wife. Emjo. Vipi, mbona umeweka chakula hapo afu wewe uli?
Hapana, sijisikii tu kula.
Sasa kama ulikuwa hujisikii kula, kwa nini umeweka hicho chakula afu unaondoka?
Hapana, hamna kitu, ila tu sijisikii kula. Hamna, hebu achana na mada kwanza za kula. Kuna kitu nahitaji kuongea nawe. Bora hata ulivyoniita kwanza. Mume wangu, siku mbili hizi nimekuwa kabisa sijielewi. Yaani nahisi kama mimi ni mjamzito.
Unasema?
Nahisi kama mimi ni mjamzito.
Unahisi kama una ujauzito au una ujauzito? Mbona kama sikuelewi?
Ni mjamzito.
Una muda gani huo?
Hata mwenyewe sijaelewa, maana ni mwezi mmoja tu sijaingia period. La, dalili zote zinaonyesha kwamba mimi ni mjamzito.
Okay, sawa.
Di mpenzi wangu,
Yes baby.
nilikumisi sana. Yaani nimekaa huko mjini akili yangu yote inakuwa za wewe tu. Nimehakikisha nafanya kazi zangu zote kwa wakati ili niwahi kurudi nikuwahi wewe mpenzi wangu.
Ni ya kweli hayo?
Ndio baby. Sasa unadhani nisipokuwahi wewe nitamwahi nani?
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Usijali.
Mimi ni wako. Lakini mpenzi wangu, mimi tokea niondoke, nimekaa wiki ya kwanza, ya pili, nikaanza kusikia hali tofauti ndani ya mwili wangu. Ikanibidi niende hospitali. Baada ya kwenda hospitali, dokta kanifanyia vipimo vyote. Potea sasa, nimekuta na nini?
Mai, mbona unanitisha?
Sikutishi mpenzi wangu, hii ni surprise.
Hapana mpenzi wangu, mimi kuotea siwezi. Wewe mabadiliko kwenye mwili wako. Naomba uniambie, ni nini umekutana nacho?
Kiukweli mpenzi wangu, mimi nina mimba. Na hii mimba ni ya kwako. So, wewe ni baba mtarajiwa.
Ah. Na mimba?
Safi dadi, niambie ndugu yangu.
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Sasa brother, mi kuna kitu leo nilitamani kushare na wewe. Bro, mi niseme nashukuru sana. Nashukuru umeendelea kuwa upande wangu. Niseme umeendelea kuwa sehemu ya familia yangu.
Yeah.
Tangu mwanzo kwenye jambo langu la kumuoa mke wangu mpaka hapa tulipofikia. Umenisapoti sana. Umenisapoti sana. Sina budi kukushukuru juu ya hilo. Lakini pia leo kuna kitu natamani kushare na wewe, kwa sababu kinaniumiza sana na kila nikiangalia sina mtu mwingine wa kumfuata nikaweza kuzungumza naye.
Yeah.
Bro, mimi mke wangu ni mjamzito.
Hongera sana bwana Dadi.
Shida sio ujauzito. Shida ni kwamba ujauzito huo, yani kweli ni sijawahi kukuambia before. Miaka miwili nyuma mimi niliwahi kupatwa na tatizo. Tatizo ambalo madaktari walithibitisha kwamba siwezi kumpatia mwanamke yoyote mimba.
Ujue di sikuelewi. Acha masiala. Yaani bado tu na masiala yako ya kipindi kile. Acha utoto basi mpenzi wangu. Unatakiwa ukue na uanze sasa kumwekea bajeti mtoto wetu ajaye.
Naomba nisikilize. Mimi sipo tayari kuitwa baba kwa sasa.
Hivi di unachoongea unamaanisha? Mbona sikuelewi? Kama sikusikii.
Mai, nahisi ninavyoongea unanielewa, kwa sababu sisi ni Watanzania. Hichi Kiswahili ninachokiongea nahisi unakielewa vizuri kabisa.
Unajua kabisa sina mwanaume mwingine zaidi yako na sifikiri kukuchiti. Wewe ndio mwanaume wangu na hii mimba ni ya kwako.
Mai, kama unajua hiyo mimba ni ya kwangu, nimekwambia naomba ukaitoe.
Siwezi kutoa mimba di. Yaani nitafute dhambi kwa kujitakia? Siwezi. Alafu siwezi jua na mayai mangapi. Nitoe mimba yangu najua namtoa nani? Hivi uko sawa kweli kwenye kichwa chako? Mimi siwezi kutoa mimba. Labda nikwambie kitu kimoja. Hii mimba yako utailea, utake usitake. Kama ulizoea kuwachezea watu wengine huko, ni hao, ila hapa hii mimba utalea.
Na kama hutaki kutoa, labda kwa ana baba mwingine zaidi yangu mimi.
Hii mimba utalea. Mapenzi la mimba kala wewe vipi bwana? Hapa umeuingia. Toe mimba. Mimba stoi.
Yaani hata kama ningefanyaje siwezi kumpatia mwanamke yoyote ujauzito. Na mke wangu kashathibitisha kwamba ana mimba. Sana najaribu kuumiza akili yangu.
Kwanza pole sana bwana Dadi. Alafu pia uliwezaje kuchukua maamuzi ya kuoa wakati unajua una tatizo na unasema yapata miaka 2 sasa?
Bro, sikuwa na namna nyingine. Umri wangu, maisha, lakini pia maamuzi yangu yalipokuwa yamefikia yalikuwa yananilazimu mimi kuoa. Na bado haikuwa kosa. Napitia wakati mgumu sana.
Sasa hii mimba itakuwa ni ya nani? Lakini kumbuka kitanda hakizai haramu bwana Dadi.
Ndo lishafanyika tena. Hakuna namna. Shaoa ishatokea, nisingeweza kukaa.
Ila ilikupaswa kwanza kwenda kituo cha afya, kwenda kuangalia. Ulitakiwa kwanza kwenda hospitali kwenda kuangalia tatizo lako, ujue kuwa limeisha au bado, ili ndo uweze kufanya maamuzi ndugu yangu ya kuoa. Lakini tatizo bado lipo kama hivyo wanavyosema, alafu umeenda kuoa.
Basi sawa brother. Unajua nilikuwa sijapata kabisa hata wazo hilo tangu mwanzo. Yeah, ndio maana wanasema bana hamna kijiji kilichokosa wazee na wazee ndo nyinyi.
Kabisa.
So mimi niseme nashukuru kwa ushauri wako. Ngoja nikafuatilie kwanza kwa sababu kidogo hali hii inanitesa. Ya, inanifanya na isiwe noma.
Sawa sawa ndugu yangu.
Okay, sawa.
Haina shida.
Okay.
Shikamoo dada.
Marahaba za nyumbani.
Nzuri, sijui za hapa.
Nashukuru. Mimi si jambo dada yako, nipo. Vipi wewe unaendeleaje?
Dada, mimi siko sawa hata kidogo. Sina amani dada. Yaani swala ndugu yangu siwezi kuliacha hivi hivi. Hapa nachotaka kufanya, nataka niende kwa mganga mpaka nijue nini kimemuua ndugu yangu.
Kwa mganga tena? Angela, embu achana na hayo. Angel ni ahadi yake imefikia. Nimesikia mdogo wangu.
Hapana dada, siwezi kukubali. Siwezi kuliacha hili lipite. Lazima niende kwa mganga na nitajua tu.
Je, mbona leo umekuja mapema alafu unaonekana umepoa na sio kawaida yako?
Siko sawa.
Na vipi kuhusu mipango yako ya kazi?
Kuna vitu tu vinanifanya sasa hivi kichwa changu kinakuwa na mambo mengi sana. Na ndio maana nimeshindwa hata kwenda kazini siku ya leo.
Usije ukawa bado unaendelea kumwaza yule mpuuzi wako Maua. Maana najua huna chochote cha kufanya zaidi ya kumwaza Maua. Na unajua kabisa yule ni mke wa mtu. Sijui mdogo wangu wewe una shida gani?
Dada, mimi huko nishatoka kabisa. Na alafu kitu kingine, sihitaji kabisa kulisikia hilo jina la Maua. Hebu naomba tuongee mambo mengine.
Na kama hutaki tumzungumzie Maua, basi acha kumwaza na tafuta mwanamke mwingine. Mbona wanawake wapo wengi tu? Kwani shida iko wapi?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, mimi nipo ndani.
Je, kuna kitu nataka kukwambia. Kadiri siku zinavyoendelea kwenda, najisikia kukupenda sana. Najisikia moyo wangu unatamani kuwa na wewe.
Usiwaze mawazo hayo. Embu achana na mawazo hayo ya kwa mganga mdogo wangu. Eh? Yule ahadi yake imefikia, Mwenyezi Mungu mwenyewe kamchukua. Basi tushukuru Mungu.
Yaani kirahisi rahisi tu nimpoteze ndugu yangu. Mazingira hayaeleweki. Kanipigia simu mwenyewe, dada niko njiani nakuja. Afu from nowhere tu. Hapana dada, siwezi kukubali.
Angela, ninavyokufahamu wewe, ukishikilia kitu umeshikilia. Ukishikilia kitu umeshikilia. Embu achana na imani potofu. Eh? Waganga wenyewe hawa waongo, watakula hela zako na chamana hamna.
Dada, ile swala niachie mimi, lazima niende kwa mganga. Tuachane na hayo.
Najiona kabisa ninaweza kufiti sehemu alikopo Maua. Naweza kuliziba pengo lake. Pia najiona kuwa mimi nitakuwa mwanamke sahihi kwako. Please. Naomba unielewe.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Umekosa vitu vya kuongea kwa sasa, si ndio?
Lakini najisikia kukupenda. Najua mimi ni binamu yako, lakini ubinamu usingilia kwenye hisia zangu. Nakupenda Jay, na naona mimi ninaweza kuziba pengo la Maua. Maua alikuwa sio mwanamke sahihi kwako. Angekuwa mwanamke sahihi kwako hata asingeenda kuolewa. Angebaki na wewe bega kwa bega. Naomba nikubalie. Natamani kuwa mwanamke wa maisha yako na natamani kukupa furaha yote.
ambayo hujawahi kuexperience nyuma. Naomba unielewe.
Hebu acha upumbavu wewe. Sitaki kusikia hizo kauli zako za kijinga. Hauna kazi za kufanya saizi. Nimuite dada yako akupatie kazi ufanye hapa ndani.
Hapana, usimuite dada.
Basi naomba ondoke.
Please, naomba unielewe.
Hem, toa mkono hapo.
Mimi nawahi kazini.
Sawa mume wangu, lakini kuna jambo nahitaji kuzungumza naye mara moja.
Unajua nimechelewa lakini.
Sawa basi, hapo hapo tunisikilize. Hali yangu nadhani unaiona kwa sasa ilivyo. Nilikuwa nahitaji uniongezee mfanyakazi wa ndani ili aweze kunisaidia baadhi ya kazi.
Ni hilo tu.
Ndiyo.
Okay, sawa, hamna shida.
Lakini sasa huyo mfanyakazi utakayeniletea humu ndani nataka wa kiume.
Kiume?
Mdogo wangu, umetoka wapi tena huko?
Mimi ndugu wangu nimetoka hapo dukani.
Maana hakuna wangu wangu.
Nimetoka hapo dukani, kuna kitu nimeenda kuangalia hapo dukani yenyewe nimekuta limefungwa.
Lakini dada, mimi kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Kuna siku nilikutana na mkaka. Aliniita Angel, lakini mimi nilipuuzia tu. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, nahisi kabisa yule mkaka atakuwa anajua kitu kuhusiana na kifo cha Angel.
Ndiyo, sitaki mwanamke kwa sababu wanawake ni wajeuri sana afu wanagubu, na mimi sitowezana nao. Alafu na jinsi ulivyo mume wangu, kwa ninavyokupenda, nina wivu sana juu yako. Na kule mitaa nyumbani kuna huyo mkaka ni mstaarabu tu na mpole. Koo nilikuwa naomba aje kufanya kazi hapa.
Okay, sawa, haina shida. Ngoja mimi niwahi kazini kwanza, okay? Love you.
Mdogo wangu, mtu kukuulizia tu wewe ukajua na sababu.
Lakini mpaka ameniita Angel, inaonekana na mahusiano ya karibu na Angel. Na kinachoniumiza kichwa zaidi, sijui ni wapi nitampata.
Sisi ni binadamu, sio milima. Siku yoyote ile utakutana naye tu.
Sawa dada.
Haya ndugu yangu.
Sema mtoto unafeli wewe.
Anafeli wapi mzazi?
Unajizima data kila siku miyeyusho. Nimekupa mzigo juzi kuondoka nao ndo mazima yani umechili huko huko. Sio umeenda kuonga.
Mazingira ya kweli sometimes vipengele vingi rodi. Sema we uelewi tu mwanangu.
Wakausheni wanangu, mbona tunarushana steam hapa?
Kwa wewe hiyo steam kivyako ujue mimi nishatoa gharama zangu kama zote ujue nimempa mzigo ujue mzigo ni mtu wa shilingi ngapi umesikia?
Wakausha.
Tutabadilikiana. Napongea kuhusu mali zangu. Kaa kimya tulia. Usichonge chochote hapa.
Mbona nyamazisha kama hivyo? Kama nani mwanangu?
Mambo zenu.
Yaani mambo zenu umekaa huko, mambo zenu sogea huku, mambo zenu vipi sasa? Mbona kama hivyo?
Kunchaya! Kunchaya!
Fresh.
Kaka samahani nakuomba mara moja.
Mimi?
Samahani. Mimi huku hivi ni mgeni, nilikuwa naenda kwa mamangu mdogo anaitwa Kidawa. Sijui kama unamjua.
Kidawa namfahamu.
Najua hauna makosa, lakini familia yangu na jamii haitakuelewa. Lakini umefanya kosa kubwa sana kunitupa.
Si umeona hii njia hii? Mbele kule kuna kona. Umeona bana? Ile kona kuna njia hizi mbili. Nyingine inaingia hivi, nyingine inaingia hivi. Sasa afu kuna nyingine tena zipo tatu, nyingine inaingia hivi. Wewe hizi mbili ya huku na ya huku zikatae. Kula hivi kushoto. Nyumba ya kwanza ya pili Nyumba ya kwanza ya pili unamkuta.
Samahani, lakini wewe ni mwenyeji wa huku?
Unataka uelekezo kwa huyo bimaza wako, unataka ujue mimi nina muda gani mtaani kwangu?
Nilikuwa nauliza.
Haya ni wewe baridi hichi kitaa changu kitambo. Yaani hapa ndo mtaani kwangu.
Asante.
Karibu udugu wangu.
Asante, nimeshakaribia.
Kuna shemeji yako muda si mrefu anakuja. Nataka nikutambulishe. Tena tulia kama moja usiondoke. Kuna mkaka mmoja nimempata hapa mtaani. Nampenda hatari. Leo atakuja, nitakutambulisha umuone.
Wow, nimefurahi sana. Na pia ni jambo jema, maana sisi vijana tusipotambulishana mapema, tuweze tukakutana huko mabarabarani hatujuani, ndio mwisho wa siku tunaanza kushare share, si unajua tena.
Kweli kabisa. Basi usijali, atakuja muda si mrefu. Nahisi ndio huyo anagonga mlango. Karibu pita, mlango uko wazi. Ndio huyo shemeji yako. Karibu. Karibu kae.